Mheshimiwa Mufti, naomba sasa kwa niaba ya Al-Hikma Foundation ambayo mimi ndio mkurugenzi wake, na kwa niaba ya mashindano makubwa kabisa ya Afrika ambayo ninayaandaa kila mwaka, naomba ni support haya mashindano leo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mufti, kwa heshima na taadhima, naomba hapa kwa hapa kwa niaba ya Al-Hikma Foundation nichangie dola 1000. Na hii sifanyi ria. Hii Qur'ani imeruhusu kutoa wazi wazi, alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya. Kasome Qur'ani wewe, pangu pakavu tia mchuzi. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqaraa fa huwa khairun lakum. Natoa ili kuhimiza na Warundi wengine ambao wako nchi mbalimbali duniani wasapoti haya mashindano. Mheshimiwa Mufti, sisi kwetu mshindi wa kwanza dola 10,000 ndio bajeti yenu yote hii. Vipi nyinyi mnashindwa? Penye nia pana njia. Shikamaneni. Qur'ani ukienzi itakubeba. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Hii dola 1000 naomba nimkabidhi Sheikh Zuberi katika viongozi wa, na hii naomba wakati mnatoa Sheikh Zuberi, kamati iliyohangaika kuandaa haya mashindano msiwasahau. Vijana hawalali usiku wala mchana. Mimi najua Mheshimiwa Mufti, katika mashindano yetu mimi huwa napungua kilo 5 hadi 6. Moja haikai, mbili haikai, nikimaliza naanza kunenepa upya. Lakini pia washiriki ambao leo hawatokuwa washindi pia naomba muwakumbuke. Kamati inayoandaa, mashekhe hawa pamoja na washiriki na vile ambavyo nyinyi mtaona ni sahihi zaidi. Shekhe wangu naomba uhesabu, inafika 1000, msije mkasema huyu mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, katu chakachua.
Takbir!
Imefika.
Na Sheikh Zuberi, imefika $1,000.
Hatukufanya kosa kumweka mgeni rasmi. Sasa endelee, endelee, endelee.
Mheshimiwa Mufti, nimekuja na watu 10 katika dawa hii, magari mawili kuitikia wito huu wa haya mashindano. Grupu langu tuko watu 10. Tumetia nia mwakani mshindi wa kwanza milioni 10 tutatoa sisi. Vijana, kazi kwenu, milioni 10 tutawasupport hawa wanaofanya haya mashindano, takriban dola 2,000 nadhani ya Kimarekani. Tutawatumia ndani ya mwezi wa Ramadhani mapema kabisa, tuseme insha Allah. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mufti, naomba nimalizie. Washindi watano wa leo nimewaletea briefcase ambayo ndani pana mashaf, pana cassette za Qur'ani kwa usomaji wa Sheikh Muhammad Ayub rahimahullahu ta'ala. Naomba washindi watano wote niwapatie hizo, lakini wasichana wale wawili ambao wamesoma leo na wao naomba niwape briefcase mbili ambayo ndani ina Qur'an na ina cassette. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana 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 kwa kunialika. Mimi ni mtu wa Qur'an, nilikuwa nikishindana mashindano ya Qur'an ndani na nje ya nchi. Mkinialika kwa jambo la Qur'an nitakuja hata kama ni saa 8 usiku. Ni mimi niliyopata heshima leo, ni mimi niliyopata sharaf leo, wala sio nyinyi. Najua nitamwambia nini Mola wangu siku ya Kiyama akiniuliza, nitamwambia Qur'an nimeitumikia Tanzania, Burundi na kila sehemu. Jazakumullahu khairan.
Wa barakallahu fikum. Naomba mshikamane na kiongozi wenu Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Kadhi. Ni jambo la kushangaza, masaa zaidi ya 4 wameketi na wao wanawaunga mkono. Naomba muwaheshimu, muwasikilize, muwatii juu ya taa ya Allah na mtume wake. Mheshimiwa Mufti, Allah akuweke, akupe siha na afya njema, akuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Wewe pamoja na Mheshimiwa Kadhi, Mungu amweke, amhifadhi, amlinde, amwepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Ujio wenu leo umepelekea mimi pia kuamini kweli haya mashindano yanasapotiwa na ofisi ya Mufti na ofisi ya Kadhi. Msivunjike moyo, endeleeni kuwaunga mkono hao vijana wenu, na mimi niko pamoja na wewe Mheshimiwa Mufti, mimi ni kijana wako na wewe unanijua. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.